Kuna wakati mgumu ambao taifa la Israel linapitia na mshirika wake Gaza ama mpinzani wake mkuu Gaza, basi ni wakati huu, kwa sababu kumekuwa na changamoto ya mateka ambao wameshikiliwa kule Gaza na wameonekana wakiwa wadhoofu kweli kweli, wakiwa wamedhoofika kiasi cha kukatisha tamaa kabisa. Watu wanawataja watu hao kana kwamba yani hawana siku kadhaa wanaweza kupoteza uhai. Sasa familia za mateka zimejifunga kwa minyororo kupinga unyakuzi wa Gaza. Kumekuwa na taarifa ambayo imetolewa na baraza la mawaziri la Israeli ya kwamba wanatarajia kwenda kunyakua Gaza moja kwa moja, wakiorodhesha kanuni tano ambazo zitafuatwa ili kuweza kukamilisha jambo hilo. Ya kwanza wakitaja kupokonywa kwa silaha kwa kundi la Hamas, lakini la pili kurudi kwa mateka wote walio hai na waliokufa, lakini ya tatu kuondolewa kijeshi kwa ukanda wa Gaza, ikiwa ya nne ni udhibiti wa usalama wa Israeli katika ukanda wa Gaza, na ya mwisho kuwepo kwa serikali mbadala ya kiraia ambayo sio Hamas au mamlaka ya Palestina. Bana, hii moja ya habari ambayo imetolewa hivi sasa kwamba familia za mateka zimejifunga minyororo kupinga unyakuzi wa Gaza. Mipango ya Israeli kutoa mji wa Gaza imelaaniwa vikali na familia za mateka ambao bado wanazuiliwa katika eneo hilo, ambapo awali familia na wafuasi wa mateka hao waliandamana katika mji wa Tel Aviv na nje ya ofisi ya Benjamin Netanyahu mjini Jerusalem, huku baraza la mawaziri la usalama likijadili mipango hiyo. Baadhi ya waandamanaji walijifunga kwa minyororo na kuonya kwamba hatua hiyo itakuwa hukumu ya kifo kwa wapendwa wao. Familia hizo zinaendelea kudai kukomeshwa mara moja kwa vita na kurejeshwa kwa mateka wote waliosalia huko Gaza. Bana, bado hii ngoma ni ngumu kwa sababu kuna mataifa ambayo yanaunga mkono Israeli na bado kuna mataifa mengine yanaunga mkono Mapalestina ama ukanda wa Gaza kwa hiki ambacho kinapitia. Inadaiwa kuwa Israeli inatumia chakula kama fimbo ya kuadhibu wapinzani wake.